Tunayo furaha kukutana tena mwaka huu. Tulikutana mara ya mwisho ni mwaka jana. Sasa tunashukuru kwamba Mungu ametujalia kuona mwaka huu tena. Sijui nikiuliza Vanyaluko Lumulowi he. Tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wakulima kutoka sehemu mbalimbali. Tulitazamia hata watu kutoka mikoa mingine pia wangekuwepo pamoja nasi, kwa sababu ni mkutano mkuu, ni mkutano mkubwa kwa upande wetu. Ni mkutano ambao unatupa fursa sisi wenyewe kukutana na kubadilishana mawazo. Ni mkutano ambao unatupa fursa ya sisi wakulima kama wakulima kukutana na wadau mbalimbali wanaohusika katika huu mnyororo mzima wa kilimo. Ndio maana tutakuta humu ndani tuna watu wa kutoka kwenye makampuni mbalimbali yanayotupatia viuatilifu, pia wanaoshughulika na ununuzi. Ni miaka mingi sasa toka walio wengi wameanza kulima. Kwa hiyo masuala ya msingi yale ya kujua namna ya kulima na hivi yale karibu yote tumesha yafahamu. Lakini kwa sababu lengo la shirika letu NSHDA si kuzalisha tu, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata masoko, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatunza ubora. Ndio maana tunayo hili shirika letu ambalo uongozi wake kama ambavyo utakuwa umeshafahamu kwamba huyu ndio mkurugenzi wetu, lakini pia tuna bodi ambayo
Eh? Tumeweka hapo makusudi kwa ajili ya hii hapa isimove.
inasaidia katika kusimamia kwamba management ya siku kwa siku inafanya kazi kadri ya matazamio ya wakulima. Ningeomba board members wasimame na kupunga mkono. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, katika kutayarisha mkutano huu umetayarishwa mapema kabla ya misimu ya kuanza kuvuna matunda yetu haujafikia, ndio tunayoelekea sasa. Tukafikiri ni vizuri tukakutana ili tuwe tunakwenda kwa mawimbi yanayolingana kwa namna ambayo sote tunaelewana. Ni sawa na mkuu wetu wa mkoa alivyokuwa ameongea juzi juzi, tukafikiri ni vizuri kama mkuu wa mkoa aliongelea hapa mjini, basi ni vizuri na wakulima wenyewe wakayasikia moja kwa moja kutoka kwenye ofisi yako.
Asante. Tutazungumza mambo machache kutokana na muda pia ili tuweze kwenda haraka. Lakini kubwa ambalo lipo, tumekuwa na mwendelezo mkubwa tukishirikiana na taasisi yetu ya NSHDA kwenye mafunzo mbalimbali, ambapo mpaka sasa hivi tunaendelea na mafunzo mbalimbali na mengi. Lakini pili, tumekuwa tukishirikiana na NSHDA kwenye kuhakikisha, kwa sababu sasa hivi tunazalisha parachichi, lakini tuzalishe parachichi zilizo bora. Kitu cha kwanza ambacho tumegundua pia, tumekuwa na mafunzo mbalimbali kwa habari ya wazalishaji miche, kwa wale ambao wanazalisha miche, kwa sababu ili tuweze kufikia tunda, si tunaanza kwenye miche. Tumekuwa na mafunzo hayo na yamefanyika kwa watu wachache. Wa kwanza tulianza na watu 15 ambao tulihakikisha wanapata mafunzo kutoka kwenye taasisi yetu ya TOSCI ya kiserikali ili waweze kuwa wazalishaji bora. Lakini baada ya kutoka hapo tumekuwa na mfululizo mwingine. Tumekuwa na matokeo kwenye swala la kuunganisha wakulima na wanunuzi mbalimbali. Mpaka sasa hivi tuko kwenye, bado tunafunza na bado tunaendelea na mafunzo kutoka kwenye na shirika tunaosaidiana wadau wenzetu kutoka USAID wanaoitwa Agromovin, na mpaka sasa hivi tunaendelea. Lakini nje ya hivyo, sasa hivi na sisi TAHA tumebadilisha mfumo wetu wa ufanyaji kazi pia, kwa sababu tunajua tuna eneo kubwa na linahitaji kufikiwa na watu wengi. Sasa kwa sababu ya kufikiwa na watu wengi na wanahitaji huduma, wakati mwingine Unaweza kuwa unahitaji huduma na muda umekuwa umeenda. Tumezindua programu yetu kwa wale wanaotumia simu janja, tunasema smartphone. Wale wanaotumia simu janja, tuna programu yetu mpya tumeizindua hivi karibuni, inaitwa Tariki. Inaitwa Tariki. Hiyo Tariki ni Tawala Information Center, ambapo hapo sasa hivi wakulima wengi watakuwa na uwezo wa kupata taarifa kwa ufupi ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo Tariki yetu. Ni pamoja na huduma za ugani. Badala ya kunifuata bwana shamba au kunitafuta, ukiwa na smartphone yako kuna vitu unaweza kuangalia pale na kujua hili shida ni nini na ukatatua shida pasipo kuweko bwana shamba. Pia unaweza kujifunza mambo ya lishe kupitia kwenye hiyo huduma yetu ya application yetu inaitwa Tariki. Lakini mambo ya kifedha, ni namna gani uwe na ukiwa na fedha utunze vipi, upange nini, pia unaweza kujifunza mle ukiwa peke yako. Cha msingi tuwe na smartphone na iwe na bando. Lakini pia utajifunza masuala ya usalama wa chakula. Tunaposema usalama wa chakula, tunajifunza kwa habari ya ni wakati gani ni wakati gani na muda gani ni sahihi kuanza kuvuna, ni dawa gani utumie shambani ili kupunguza mabaki kwa walaji. Nafikiri ninaeleweka. Na lakini pia utapata kwa habari ya bidhaa za kilimo ukitumia hiyo mfumo wetu wa hiyo Tariki. Huo ni mfumo ambao utakuwezesha mkulima kuweza kuutumia na uweze kufanya kazi. Lakini pili, mle ndani kwenye huo mfumo wetu wa Tariki kuna kitu kinaitwa unaweza kuchati na hiyo Tariki ikakupatia taarifa zile unazozihitaji. Na ukishindwa kuweza kupata hizo taarifa, kuna namba za simu zitakuja hapo ndani. Pia unaweza kuwasiliana na bwana shamba walioko maeneo yote Tanzania. Tuna mabwana shamba Tanzania, kwa maanake mahali pale ambapo utakuwepo unaweza kupata hiyo huduma yetu. Kwa mfano unataka kujua kwa habari ya sio parachichi tu, labda ni swala ni nyanya, basi ukiingia kwenye hiyo Tariki unaweza kupata hizo taarifa zako na nzuri.